Watu wawili wamefariki dunia katika ajali iliyohusisha treni na bajaji, ambapo vifo hivyo vinahusisha dereva wa bajaji na mwanamke mmoja aliyetambulika kwa jina la Fatma. Na treni hiyo ilikuwa ikitokea Morogoro kuelekea Kilosa kugongwa na bajaji eneo la Modeko, kata ya Mazimbu, Morogoro. Ajali hiyo imethibitishwa na kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji mkoani Morogoro, Goodluck Zelote, aliyebainisha mazingira ya ajali hiyo, huku wananchi walioshuhudia wakiiomba serikali kutoa elimu ya matumizi ya vivuko vya treni, ikiwemo kuweka mageti yatakayosaidia kupunguza ajali kama hizo.
Treni la waga na kawaida likipiga honi, baada ya kuona kuna baadhi ya watu wamesimama, aliendelea kupiga honi mpaka ninapopitiliza kwenye kivuko. Kwa hiyo na hili pia alifanya hivyo hivyo, alipiga honi baada ya kuona kuna baadhi ya vyombo vya usafiri vimesimama, ikaendelea kupita. Sasa huyu alikuja nyuma baada ya kuona wenzake pia walisimama. Huyu alikuja nyuma hakuisikia honi, akaja akapitiliza na treni ikawa ilishafika eneo la tukio. Bahati mbaya ndo akasombwa hapo.
Vile vile tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kwa sababu hiyo ni kona. Kwa hata treni kama labda unakuta saa nyingine alipigi honi. Kwa hata pale kuna ile kota ile watu honi. Saa nyingine unakuta abiria labda sisi tumepita, umeangalia unakuta safi, unakuta ile honi inakuja kupigwa wakati tayari ndo unapita. Kwa abiria anaona kama wewe labda ukuwa makini. Unaelewa? Kwa ile kona tulikuwa tunaomba serikali tusaidie kidogo.
Kungekuwa na alama yoyote au kuna mtu maalum ambaye anasimama, anasimamisha kama ni gari au pikipiki kama treni inapita kwa ajili ya usalama.